Hi guys, leo nataka ni prank my husband. So sijui nitamprank aje. Si mnisaidie hata kufikiria. Nitamprank my father amekufa. So welcome all. Na sijui nitamprank aje. Okay, nimefikiria taenda kuprank my father amekufa. So karibuni nyi wote. Hi guys. Nimekuwa nikifanya a lot of pranks but leo nataka nifanye ile, yani lazima nitengeneze ile moto itachoma kila mtu. Anyway, leo nataka kuprank. Sasa nitaprank nini? Aha. Si hata mnisaidie guys. Anyway, nitaprank my husband. Wacha tuone vile atakuja mbio. In fact ananipenda, wacha muone vile atabehave. Naenda kumprank about my father amededi. Nione vile atafanya. Mkae tu hapo hapo msibanduke, wacha muone. Sa, lakini kwanza naanza aje? Acha kwanza nimpigie. Hello, hapana. Hiyo atafikiria najifanya. Hello babe. Hapana. Hey, si mnisaidie hata kuleta sauti yenyewe haikuji. Nataka ikuwe real, muone vile mtu atagoroka akiwa mahali yako. Okay, serious now. Guys, wacha hata kidogo niongeze tu machozi kidogo. Tuone vile atabehave sasa. Ngoja tu kidogo.
Hello?
Hello babe. Mi siko sawa kabisa, siko sawa hata kidogo.
Nini baya?
Okay, hata you can't believe this. My father. Babangu amekufa.
Ameaga? Babako ameaga? Hapana, acha kunidanganya bana, niambie ukweli. Hello? Hello? Yes, hello? Hello? Hello?
Guys, ndo huyu anapiga lakini sishiki simu yake.
Hello? Hello?
Lakini leo katanuka, itakuwa mkali kama kitu ingine, wacha tu.
Hello? Niaje?
Lakini sishiki simu yake.
Aish.
Wacheni akuje tuone reaction zake.
Sasa shida inatokea wapi?
Okay? Hey, hiyo mwanaume ataniua. Mimi nitajua. Kai ndo huyu anapiga tena. Akiwa leo ataniua, mimi hata sijui nitamfanyia nini. Lakini maybe naweza muelezea ilikuwa tu prank, of which sijui kama atani understand. Hey, wase guys, anapiga anapiga anapiga, lakini sichukui simu, so itabidi yeye amejileta.
Hello Frank. Mambo? Uko area? Ah, nimepigwa na mke wangu akaniambia kumetokezea shida. Nakuomba kama uko area kimbilia nyumbani uangalie kuko aje. Habari ya huzuni sasa aliniambia baba mkwe ameaga. Kimbilia huko kwa nyumba uone uko namna gani. Nimesikia hata nimempigia kwa simu hataki kushika. Mara moja sasa, mara zingine nampigia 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 shiki simu analia tu. Wewe jaribie sasa. Mimi nilikuwa na kazi nimeshikana sana kabisa.
Lakini kama masali mawili na mimi nitatokezea tu. Ya. Nisaidie kabisa, niangalilie kwa aje alafu niambie. Umwambie pole pole. Sawa.
So guys, itabidi tumgoje cause siwezi shika simu zake hata afanye nini. Akuje tuone reaction zake. Aha, huyu si yeye. Okay. Hello Frank. Amekuambia? But mi nafanya tu prank zangu kwa mitandao, so si kitu serious. Lakini tafadhali naomba nieke siri. Usijaribu kumwambia, wacha tu akuje juu mi sahi. Sasa ni nini wewe? Nikikwambia si unafaa unanisikiza. Gori ni kwangu si kwako. Tafadhali, tafadhali, mi natafuta do. So tafadhali weka hiyo siri tu. Wewe usimwambie, wacha tu afike. Ah, sasa mabishano ya nini? Wewe achana yeye akuje, usijaribu kumwambia. Huyo ana disturb tu. So don't mind. Tu bado tunamgoja cause anaendelea kupiga same same sishiki. Okay.
Pole bana.
Ah, habari gani?
Nisikia habari.
Pole ya nini tena?
Sasa pole bana.
Pole ya nini?
Sasa si pata msiba.
Unaniambia pole ya nini?
Mbona unacheka?
Mimi kwa nini siweke? Mimi niko na furaha.
Kama una shida bro.
Mimi sina shida ya nini?
Una shida?
Ya nini?
Sasa si nimesikia mzee ameaga.
Hakuna. Hizo ni zako bana. Hizo ni za kwako.
Zangu na nani?
Hizo ni za kwako bana. Sasa hivi mzee nimemwacha kwenye keja amelala tena unaniambia. Sasa lazima nicheke kwa maana mimi na furaha.
Mbona unacheka?
Mimi na furaha.
Ya nini?
Mimi na furaha.
Sumiko na msiba, sasa wewe unasema na uko na furaha.
Msiba gani? Msiba gani?
Jameni, sasa mimi unanishangaza bro.
Nikuulize, umekuja na kichaa? Uko na kichaa?
Mimi mzee kwa nyumba kwa wai.
Mzee sasa yuko kwa nyumba. Mzee sasa kwani umetoka wapi?
Umetoka huko sasa?
Amelala tena unaniambia ati mzee amefika.
Nyumbani.
Mzee yuko kwa nyumba.
Ako sawa.
Kabisa.
Sasa wewe ni kama hujui habari. Sasa nimepigiwa na sister yako sasa akaniambia mzee ameaga.
Ay, habari gani? Habari gani? Ati sister yangu akakupigia simu?
Sasa basi tuende nyumbani uonyeshe mzee. Mimi nataka kumuona sasa.
Ai, wewe shiem bana.
Kwa sababu siwezi kapumua bado sijamuona.
Acha hizo bana. Acha hizo, acha hizo bana.
Tuende basi.
Unanimwangia unga ati mzee amekufa.
Hapana, mimi nimesikia hivyo tu, nimeambiwa na sister yako bana.
Ya nini? Ati sister yangu.
Tuende basi nionyeshe, hata ni wewe unanidanganya.
Ai. Mimi nakudanganya na nini?
Tuende basi nionyeshe mzee. Sawa?
Kama ni kwenda tutaenda, kama ni kwenda tutaenda, lakini unanishangaza. Ati baba akafariki.
Si ndio?
Nani kakwambia?
Tuende basi nionyeshe basi.
Ngoja, shem subiri, shem subiri. Nani kakwambia?
Ai.
Nani kakwambia baba kafariki?
Sister yako.
Hakuna.
Sikukucheza.
Najua unataka kunitoka. Tabu fanya hivi.
Sikukucheza mwanangu na kutokaje?
Sikiza kwanza, tabu shem sikiza kwanza. Tabu nipe kitu nina kitu hapa nyuma yako.
Hapana, hiyo kitu nitakupea bana, lakini acha tuende, acha tu.
Najua unataka kunitoka, unataka kunitoka, unataka kunitoka, unataka kunitoka.
Sikukutoka. Nakupatia kila kitu, kila kitu nakupatia.
Hakuna, hakuna.
Hebu tuende unionyeshe basi mzee bana.
Hapana. Hizo siku zote umekaa bila kuona tena, sasa hivi unataka tena tuende kwa nyumba.
Aya, nitakupea tafadhali.
Hapana, hapana. Kwanza sasa hivi nipe, sasa hivi nijishikie kwenye mkono basi.
Sasa wewe bado uko na habari zako, mimi bana niko na stress.
Oye. Gani?
Unajua mimi unajua nimefunga kazi haraka haraka.
Gani shem? Stress za nini shem? Stress za nini? Sikuulize stress za nini? Stress za nini?
Za mzee.
Hakuna. Mzee mgani? Mzee mgani? Mzee ana nini?
Twende nionyeshe mzee tafadhali.
Mzee ana nini?
Nakuomba tafadhali. Twende nionyeshe mzee, mimi nataka kumuona na macho.
Mzee ako na nini? Mzee ako fiti bana. Acha hizo bana.
Ako fiti? Hata si mgonjwa.
Mgonjwa wako. Yaani unataka kuniambia?
Ana.
Sijui mzee bana. Yeye mzee. Ananiambia mzee amekufa.
Nimekutuma kutoka saa ngapi wewe?
Sivyo baba.
Nimekutuma kutoka saa ngapi?
Si hivyo, nimekutana na huyu hapa kwa barabara tena anasema umefariki.
Yaani watoto wa kisasa. Aki watoto wa kisasa. Aki Mungu moja. Mungu moja. Hiyo wakati wote nimekutuma. Hiyo wakati wote nimekutuma.
Sikia baba, sikia, hebu kwanza baba nikwambie kitu.
Ni nini naendelea?
Unajua, sikiza kwanza, sikiza kwanza, sikia baba nikwambie.
Ni nini naendelea? Hiyo masaa yote ungefaa ikuwe umekuja unaniambia ni nini?
Sawa, sawa, sijakataa. Mzigo wenye umenituma nimefikisha. Lakini nisikize kwanza nikwambie.
Na iko wapi?
Ni sawa, nitakwambia mahali iko. Sikia sister, aliambia bwana yake ati wewe umefariki. Sasa mimi nakutania na bwana sister pale kwa barabara ananiambia mzee amekufa. Mimi nikamwambia mzee yako hai. Akaniambia hapana. Sasa mimi nimemwambia tukuje nyumbani hakikishe ni ukweli uko hai.
Kijana wangu, kijana wangu, aki hii miaka pia nyinyi itawafikia.
Sijakataa baba, lakini si kwanza unisikize kwanza.
Itawafikia.
Mbona unakimbilia kusema miaka?
Itawafikia. Mbona mnaendelea kunitesa hivyo?
Unakimbizana kusema nani amekutesa?
Ni vile mnaona ninaenda nazeeka.
Hakuna mtu amekutesa baba.
Ni vile nazeeka tu.
Hakuna mtu mwenye anakutesa. Sikia.
Ni vile nazeeka.
Sikiza nikwambie, hakuna mwenye anakutesa.
Ni nini? Na sasa mbona?
Kunituma umenituma. Ujumbe wenye umenituma nimefikisha. Lakini mbona sister akasema umefariki?
Watoto wangu mnaanza kuniua mapema. Aki miaka ya kisasa. Hii miaka ya vijana na nani amekwambia nimekufa? Kijana wangu, nani anakwambia nimekufa?
Hiyo bibi yangu ndiye hiyo bibi yangu alinipigia nikiwa kazi akaniambia umeaga.
Nani anakwambia nani anakwambia nimekufa? Kijana wangu, hebu sikia hiyo habari kwa hapa tena.
Baba.
Hebu sikia hiyo habari tena iko hapa. Ati nimekufa.
Huyu mtoto wako aliniambia.
Ati nimekufa.
Hujakufa, si uko hai, hujakufa.
Yeye aliniambia tu.
Twende unanionyesha ni nani amekwambia nimekufa. Nani anakwambia nimekufa? Nani anakwambia nimekufa? Na nani? Na nani?
Guys, kidogo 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 tu msitoke. Tabidi tu mmegoja tuone reactions zitakuwaje. Yani, nimecheza lakini kama imenilamba wallahi. Imagine mpaka my father, babangu amekuja. Hey, sasa mimi nitaelezea nini akiwa? Oh my goodness, sina hata ningetafuta prank ingine nicheze lakini si hii. Sasa kai. Wa? Akinasikia nimechanganyikiwa. Oh my goodness. Acha nifungue nione.
Hey, sister.
Habari yako?
Hey, salama.
Uko poa?
Niko salama kabisa.
Daddy.
Yesu mchana wangu.
Niko poa. Karibu.
Asante sana.
Sasa baba yako amefufuka.
Hata sijui niwaelezee nini. Aki, I'm so so sorry. Baadhi hata kwanza, baadhi nilikuwa na prank. So sikuwa serious.
Kumbe uko sawa?
Aki pole pole, aki pole.
Kumbe uko sawa? Kumbe uko sawa?
Acha niko live, acha nizime hii ndio tuendelee.
Mtoto wangu, aki msichana wangu, aki msichana wangu. Hiyo habari nimesikia imekuwa ukweli ama imekuwa aje? Unaniua mchana live. Yaani niko uhai, kwani unataka kunimaliza? Hiyo tamaa ya pesa ni ya nini na kuzunguka msichana wangu?
Alafu sister.
Daddy, Aki.
Nimekupea kila kitu, maisha nimekupea kila kitu, hakuna kitu. Basi utaniambia kitu yenye nimebakisha.
Okay, Daddy, Aki, please, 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 Daddy, nakuomba. I'm so sorry.
Nini sasa?
Aki, ni pole.
Hata mimi nilikuwa nafikiri basi umekuwa wazimu.
Nini?
Kumbe uko sawa. Akili yako inafanya kazi mzuri.
Aki, mi niko sawa.
Eh?
Unajua nilikuwa nachezea bwanangu. Sasa bwanangu ashapigia my brother.
Ulikuwa unanichezea mimi. Mpaka nikaacha kazi, nikakuja hapa kwa sababu yako wewe ufanye planka zako, mimi nisimamishe kazi.
Hebu sikia,
Hiyo biashara ndio
Hebu sister nikuulize swali
tuko wakati
ninakulisha.
sister.
kubaya, tuko
Pole baby.
Hiyo biashara ndio
wakati kubaya.
Sister.
inakubaia na hiyo simu sasa unacheza na hiyo maneno.
Hiyo ndio uliona poa.
Eh?
Hiyo ndio uliona poa.
Pole, pole.
Mimi napigiwa simu na bwana yako
Mi nilikuwa nacheza.
Pole ya nini?
ananiambia ati baba
Pole.
Vitu umeharibu,
amefariki.
Daddy,
Sasa ya
utarudisha.
daddy, please, please.
kushangaza tumeenda kupata baba ako hai na unasema alikufa.
Daddy, daddy nakuomba. I'm so sorry.
Sasa hizo planka zako umetoa wapi?
Mi nilikuwa nacheza.
Ni nani alikufunza hizo maneno?
Na hizo pesa ukipeta unapeleka kwa wapi?
Na hizo mapuraka, mi pesa sijawahi kosa hata siku moja. Msichana wangu, niambie ni nini umekosa?
Amekusomesha tena unaanza kumuua na ingali ako hai.
Daddy, bro, bro, bro,
Unaniua uhai.
Umemuua?
bro.
Pole. Please, I beg. Pole.
Haki Mungu.
Daddy, pole.
Mungu saidia, dunia imeisha wallahi.
Babe, pole. Pole. Mi nilikuwa tunacheza by the way.
Mungu mmoja.
Kucheza
Sikuwa
Hakuna cheza.
gani? Kucheza
Sasa ukacheza umeua
serious.
gani?
babako.
Kucheza gani? Mimi hata kushangaa nimepigwa simu, mahali nilikuwa
Eh? Ni kumaanisha
Daddy, daddy.
nimeacha kazi.
unataka babako akufe.
Mimi nimeacha kazi.
Ah, ah, si hivyo, hata siwezi tamani.
Eh? Sasa kama michezo imeisha sasa ili ucheze mchezo wa kuua babako.
Mi hata nilikuwa nataka kuona vile utafanya. Nilikuwa nataka kujua
Sasa unataka kuona venye utafanya na babangu?
Vile nitafanya.
unanipenda.
Unataka kuona
Huku unataka nifanye
Please,
venye atafanya na babangu?
nini?
ngoja, ngoja, ngoja. Shwari, we umepigiwa simu nimekufa ama ni story unanipigia?
Sio story, mimi alinipigia nikiwa kajo, nilikuwa nafanya kazi. Hata nilikuwa na kazi inahitajika sana, ilikuwa na haraka.
Mtoto wangu.
Kaniambia babangu
Daddy, daddy
Mtoto wangu
ameaga.
pole.
Eh?
Daddy, daddy pole.
haki wala, niambie mtoto wangu.
Please,
Hata nilikuwa
Ni nini
please.
serious.
imefanyika?
Aki pole.
Ni nini imekuwa mtoto wangu?
Pole ya nini? Pole ya nini wewe?
Mtoto wangu ni nini imekuwa?
Pole ya nini?
Kwanza tabu acha kwanza
Ni nini imekuwa?
Ona wewe.
kumpiga nieleze kwa sababu mimi kuna mahali sikuelewa.
Wacha tu, wacha.
Wakati ulinipigia simu,
Ah basi.
Pole nielezee basi pahali kuna ngoja
sister sikia kwanza.
Ona hiyo makosa unafanya, unaua babako mchana mzima.
kunatoka pesa, inaweza kuwa ni pesa nataka apati.
Afanye nini?
Sasa si angeitisha pesa.
Pesa amekosa pesa wapi?
Sister, si ungeitisha pesa kuliko kuua buda.
Anafanya nini hapa? Eh?
Haki wewe.
Sasa unamuua, tungetoa mwingine wapi?
Amefanya stoke, ananunua nini hapa kwa nyumba?
Kwani
Mimi nafanya kila kitu.
Tungetoa mwingine wapi sister?
maisha watoto wa kisasa tutapeleka wapi?
Hakuna tamaa ya pesa ya kufanya nini wewe?
Juu kwa sababu hii tamaa tungekuwa nayo sisi wazee.
Eh?
Sasa sijui shida, hakuna kitu sijafanya.
Lakini pole daddy.
Ile kitu
Sikuwa najua.
Sister, tabu nikuulize swali.
kama ni deni ya mtu uko nayo nielezee.
Baba kwanza nyamaza, dadi nyamaza kwanza. Sister, nataka uniambie hiyo plan ulitoa wapi ya kumuua baba ingali yako hai?
Ah, ah, nimefanya kudanganya.
Mtoto wangu hajawahi fanya kitu kama hii. Kama kuna shida lazima nijue. Lazima nijue.
Mi sina shida yoyote.
Lazima nijue kama leo kuna shida.
Nilikuwa tuna
Huna shida yoyote eh?
Siwezi amini.
Ama mzee anakutesa?
Siwezi amini.
Kama mzee huwa anakutesa tuambie saa hii tu. Tukiondoka tuondoke na wewe, hatutakuacha hapa.
Haki siwezi amini.
Ah, daddy pole, sikuwa najua kama itafikia hapo.
Mtoto wangu lazima kuna ngori. Huwezi tenda kitu kama hiyo kwa mzee wako na unakuja kudanganyiria baba yako.
Daddy pole.
Ebu amuka uniambie mtoto wangu. Huyu ndio mtoto nakuanga naye mmoja.
Ah, babangu.
Daddy, niliona tu kwa mitandao alafu nikaanza kufanya. But sitarudia.
Sasa mwenyewe si nilikukataza.
Sitarudia tena, ndio mara yangu ya mwisho kufanya hizo vitu, sitarudia tena.
Sasa unasema ndio mara ya kwanza na tena ukienda tena nisikie umeua baba tena.
Aki amtaisikia.
Na we hiyo praga we ulikuwa unaisikia unaijua? Ama hiyo ndio michezo mnacheza na mtoto wangu?
Hizo mambo zinafanyikanga hapo mtandaoni, wanafanyanga kila mahali, kila mahali, kila mahali unafika unapata hizo prank, hizo prank. Sasa watu wanaelewanga, wanazijua sasa vile wanazifanyanga. Lakini huyu bibi yangu sasa yeye amezidi akufika kiwango ya kukuua.
Paka wazazi wanakufa.
Eh? Sasa hiyo prank ndio mara ya kwanza nimeona prank kama hiyo ya kusema. Wengine walikuwa wanadanganya vitu zingine soft soft. Lakini ya leo ya kuua mzazi mimi singeona sasa hii ingefanyika hivyo hivyo.
Ah.
Lakini bado kama nasema ni prank, ni vile tu yeye alikuwa anafikiri prank ni kila kitu anaweza danganya. Sasa akifanya hivyo anasema hivyo, kuna watu wanamfuata kwa mtandao. Anawekanga hizo vitu live, akasema acha nidanganye mtu akuje hivi akuje hivi. Sasa unaona, lakini amezidi sasa, akafanya mambo ambayo hapaswi kufanya. Hata na mimi nimeharibia kazi, nimeumia kabisa. Nimeumia, nimeharibu kazi, nikakuja nikapata, lakini bahati nzuri bado uko uhai. Hiyo ndio kitu nashukuru Mungu. Hiyo habari nilikuwa nasikia si ya ukweli.
Ni kusema mko biashara.
Si yeye ako biashara hapo, mumuulize yeye, msiniingize hapo kwa sababu mimi siwezi kufanya hizo vituko. Sasa huyu ndio mnamuuliza hiyo maneno ameongea sasa.
Oh. Nimeelewa, nimeelewa.
Iko hivyo sasa.
Mtoto wangu, pole sana. Nilikuwa nimejangori, nilikuwa nimejangori. Pole sana, pole sana kwa kukuweka.
Asante daddy.
Pole sana. Na hii tawai, karibu mtoto wangu.
Asante. Sawa.
Karibu mtoto wangu.
Asante daddy.
Na ukaribu kabisa.
Ukirudia sasa utafanya nini? Ukirudia hizo planka zako hapo kwa hii nyumba yangu, nikwambia hata na babako akisikiza hapa, sawa?
Sitarudia.
Ukirudia hiyo mambo ya planka hapa utaenda nazo, sawa? Mimi sitakuvumilia mara nyingine,
Sitarudia tena.
Na wewe bora usimtandike, asikuje kuleta malalamisho ati umemuua.
sawa? Mimi sitamtandika, lakini akirudia mara nyingine sasa mimi nitakuja niwaambie.
Usiku unanichapia mtoto. Kama mtoto ni wa kuchapa niletee. Nakwambia wewe mwenyewe utashangaa. Kijana yangu, ka ukielewa, hii ndio miaka pia wewe unaenda. Pia wewe mtoto wako akikukujia hivi, we utasikia aje? Ebu confirm vile umenitoa hapo kwa kazi kwenye nilikuwa nimekaa kwa kibanda. Na hiyo maneno kama ni wewe ikikuanguka kwa masikio na we ni mzazi, Ebu niambie mtoto wangu, nimewasamea.
Asante daddy.
Nimewasamea.
Thank you.
We ni mtoto wangu na we ni mtoto wangu kila siku. Siku zote mimi ndio mzazi. Kijana yangu, habari ya masiku?
Kawaida ni mzuri.
Nimekukawia kijana yangu. Najua pia wewe nakuwazanga kama mtoto wangu. Nakaa nawaza kwani lini itakuwa lini, itafanyika lini?
Najua hali ya sasa kila watu wanakuanga na mashughuli na mimi nakuanga na mashughuli. Hata na mimi nimekawia kufika kwa nyumba lakini bado ni mzuri, hakuna shida.